Mdomo wako tu ndio utakaoamua mpenzi wako abaki au aondoke. Alafu uishie kujaza watu maombi ya ndoa. Piga maombi, piga maombi, mchungaji naomba ndoa, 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 ndoa. Piga maombi unapata upako, siku mbili hauna mtu. Why? Mdomo. So what you invest hata kwenye mahusiano yako ni investment of your words. Maneno ni vitu, ni uhalisia wa kitu. Familia nyingi zinasambaratika kwa sababu ya kauli, sio vitendo. Nyingi zinasambaratika baada ya kauli, ndio vitendo vinafuata. So maneno au ile lugha ya kuzungumza ndio jambo la kwanza linaloweza kujenga familia na kuharibu familia. Imagine huyu ni Mungu alijua jinsi ya kusambaratisha familia. Ni kwa sababu familia wakitofautiana tu lugha, kipishana tu kauli, familia inasambaratika. Hata ni wanawake ambao mnaongea sana, chunga sana mdomo. Mdomo wako unaweza ukaamua mpenzi wako abaki au aondoke. Kwa mchungaji nataka kuolewa, jamaa linakuja ila hapo. Ninakupigia simu saa 8 usiku na wewe kusema usumbufu, usumbufu. Ukitaka kubaliana nayo, your mouth can determine na unamjaza nini ndani ya moyo wake. Imagine Mungu mwenyewe alipotaka kuumba dunia, alikuwa anatamka tu. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu hakushika chochote. Maneno ndio ramani ya maisha yako. Utakachosema ndicho utakachokuwa. Utakachokifikiria kichwani na kukitamka ndicho utakachokiishi. Neno ni uhalisia wa kitu ambacho kinaendelea. Lugha yako ndio inayoamua mteja abaki au aondoke. Lugha yako hiyo ndio inayoamua mpenzi wako abaki au aondoke. Lugha yako hiyo ndio inayoamua familia yako iwe katika umoja au isambaratike. Ninakuombea katika jina la Yesu, wewe na familia yako muishi katika lugha nzuri na muijenge familia katika umoja.